Bana, mtazamaji, ukiona hii alama manake hii ni Simba Sports Club mwaka 1936. Klabu takriban inavuka miaka 80 inaelekea miaka 100 huko, na wapo hatua ya makundi ya shirikisho barani Afrika, lakini ndio pia klabu ambayo ina wastani mzuri kwenye ligi kuu Tanzania bara, japokuwa nafasi ya kwanza wapo wao, lakini wana viporo kadhaa ambavyo wakipata matokeo wanakwenda kwenye nafasi yao ya kwanza ambayo walikaa nao muda fulani. Huyu ndo Shebedua Mashabani, mpira pesa, mwenyekiti mchakaramu zaidi wa klabu ya Simba dunia nzima, akisema neno lake huwa arudishi nyuma. Shabani, tuko Mbagala Zakhem,
Ikiwa watatu tu mnachanga
muda mchache kutoka sasa wenzenu na shughuli yao,
hiyo chenji mkola ya baridi.
TP Mazembe na wenzenu Yanga wanaondoka uwanja Benjamin, uwanja wa Airport, wanatuomba sana Tanzania tuombee dua kwa sababu kazi iliyo mbele yao sio rahisi. Tayari ushamwombea dua ndugu zako au wewe ndo ubaya ubwela?
Katika Watanzania ambao hawaiombei Yanga mema, mi wa kwanza. Mimi sipepesi macho, siwezi kuiombea Yanga mema katika maisha yangu, yani nizungumze tu ukweli.
Usiogope kumuuliza embeti
Kimataifa huku.
Kwenye yani labda mtu afiwe tutaenda, lakini kwenye mechi yani hata nikiwa nimekufa siombei Yanga mema.
TV tukutane.
Leo wenyewe nataka wafungwe.
Mechi imewekwa
Kwanza wanacheza na familia yetu ya Kongo, TP Mazembe Anglebert.
kama hichi huko Rupasi.
Unapozungumzia Mazembe unamzungumzia mnyama, unapozungumzia AS Vita Club unamzungumzia nyuma mwiko.
Kumbe mmegawana kule.
Nyuma mwiko wao AS Vita Club, sisi TP Mazembe Anglebert chini ya Moise tajiri kama Mohamed Dewji. Kwa hiyo mimi siwezi kuisapoti nyuma mwiko kwa sababu nembo zao wamechagua nyuma mwiko. Huwezi kuwa na timu ina nyuma mwiko, mimi kwangu hapana. Kwa hiyo leo naombea wafungwe.
Lolote bado wakute.
Lakini mechi za mbele wapate sare mbili, wapate pointi mbili. Watolewe wakiwa na pointi mbili, wapate matumaini kwenye mashindano yajayo. Wasitolewe bila pointi, watavunjika uume, watakuwa wana nguvu.
Tetete biliani upo.
Mkuu wa idara Simba Ahmed Ally alikuwa anasema ukiwachunguza makundi haya ya mashindano ya Afrika kuna timu fulani vinatoa utamu kwa wenzao.
Nani anakuita?
Hapa alikuwa na maana gani Ahmed Ally? Mimi mgeni hapa mjini.
Kuna timu hazijawahi kupata hata goli la offside na ndo zinazotoa utamu kwa wenzao wa raha. Nadhani yeye hakutaka kusema na mimi sisemi kwa sababu analosema msemaji wangu na mimi naliunga mkono. Kuna timu zinatoa utamu kila mechi na wao hawapati hata goli. Kwa hiyo hizo timu nadhani kila mtu anajua, haina haja kusema.
Kila mtu anajua.
Mechi mbili za kimataifa hawajashangilia hata goli la offside na wamekuwa na swaumu mashabiki wao. Unajua swaumu, ukifunga mdomo wako muda wote unafunga basi unanuka, ndo mashabiki wa Yanga midomo yao ina swaumu. Dakika 90 hawashangilii hata goli la offside. Ina maana wamekuwa na swaumu na wanaenda Kongo wanaenda kupata tena swaumu.
Mkali leo umekuwa mkali, hutaki kabisa hata ndugu, hutaki kabisa kusikia.
Siwezi kusapoti timu ambayo ina maneno mengi kuliko vitendo vya dakika 90.
Mabingwa mara tatu hawa.
Mabingwa mara tatu wa nini sasa?
Kikuta Tanzania bara msimu mitatu umetawala hapa katikati.
Tunaona marefa wanafungiwa na mafaini kibao ya kuruka ukuta sababu ya uchawi.
Ndumba zile.
Yes. Bila ndumba wachezi, bila masindano hawachezi. Si umeona Azam wamefunga kamera, masindano hakuna. Sasa hivi wanapasuka tu, hauoni? Wamemfunga na Mungu ambaye ni kilema kabisa. Mechi 14 na Mungu akashinda mechi moja. Marehemu kabisa, unajivunia kumfunga na Mungu. Haya, wameenda kule wamechukuliwa. Na Kongo wanaenda kuchukuliwa tena. Si saa 10 bado muda mchache.
Nini shida yao kwa ujumla ukitizama au matatizo pia hutaki kuyasema, wacha umie.
Engineer Hersi ajifunze. Sisi Simba Sports Club wana Lunyas toka enzi hizo, sisi ndio tumeleta kombe la kafu uwanja wa Uhuru, labda wengine hawajazaliwa. Hata msemaji wao mwaka 93 kipindi hiko nadhani watu ndo walikuwa wanamfikiria kupatikana yeye, hata hajazaliwa. Hata karanga yani wenyewe wazee hawajala zile za kuongeza nguvu ili apatikane. Kwa hiyo 93 sisi tumecheza fainali na kombe lilikuja pale uwanja wa Uhuru. Mgeni rasmi Rais Mwinyi. Wao wamecheza mwaka 2023 fainali. Wamekuwa na maneno mengi sana. Alafu wanasajili maveterani sana, chuma chakavu. Na wanasajili wachezaji kwa sababu ya ili majina ili waweze kuuza jezi. Hawasajili wachezaji ambao wanakuja kupambania pointi tatu. Sisi tumesajili wachezaji ambao wanapambania pointi tatu. Kuna mtu alikuwa anamjua Charles Ahoua?
Hapana.
Kuna mtu alikuwa anamjua Debora Fernandes Mavambo?
Hapana.
Hakuna. Tumeenda kuchukua watu ambao tunajua hao watatuletea faida. Sawa. Wao sio wameenda kuchukua chuma chakavu. Sasa acha chuma chakavu ziwahukumu. Na nimeona leo unasajili mchezaji ambaye kwetu kakaa benchi miaka mitatu, Jonas Mkude.
Baada ya hapo unaenda kuomba tena mchezaji kwa mkopo Kevin Nashon Naftali aje kwako. Aje kwa mfano, angalia kopi ya Kevin Nashon na Jonas Mkude. Unapata nini pale ukichanganya? Unapata zero. Alafu baadaye sasa wanaenda kusajili tena Israel Mwenda, eti Mwenda tushawishi sisi Simba tumwache Shomari Kapombe kwa sababu yeye eti kaenda kwa mganga kaona Shomari kamloga. Kaenda kwenye timu ambayo kuna waganga wazuri na walogani, kaenda kwenye timu yao. Kwa sababu leo Shomari ni mchezaji ambaye ana miaka zaidi ya 20 na 28 29. Mwenda si ana miaka 22 20, lakini uwezo wake tofauti na Shomari Kapombe. Leo anatukonvince eti tumwache Shomari hapo tuende kumchukua yeye. Kaenda kwenye timu ambayo inalipa faini za kichawi kila ligi. Ligi yenyewe washalipa faini karibu mara 4 kwa sababu ya kupita geti sio sahihi, kwa sababu ameruka ukuta, kwa sababu amemwaga madawa ya kishirikina. Kwa hiyo ile ndio timu yake mwenyewe alopenda, acha aende. Na tuambie dirisha dogo, tunawaacha wengine wajiandae kuwapokea, kwa sababu pale ndo jalala letu la kwenda kuweka chuma chakavu.
Kwa dirisha dogo kuna vyumba vitatoka waje wachukue wapeleke kwao.
Tunawaacha wengine tushawaona hawana uwezo wa kucheza kwenye klabu yetu. Klabu yetu ni kubwa bwana. Huwezi kuwa katika ukanda wa Afrika wewe namba 7 ukasajili mchezaji ambaye alikuwa anakaa benchi kwenye timu yake. Huo ni udhaifu. Kwa hiyo wao acha wasajili, wapige pige propaganda na porojo, basi inshallah. Lakini kinachohukumu zaidi, Magoma na dua ingine kaitengeneza, ukiacha kurujuani kuna ingine.
Ipi hiyo tena? Mbona Shabani utaki amani?
Nimetafuta namba yake nimeipata, kashanipa ile dua. Kwa hiyo nikishaitandika saa 10 kasoro dakika 5, basi mpaka saa 12 kule Jangwani mafuriko tu, shughuli hakuna.
Kwani ni dhambi Yanga kuchukua wachezaji ambao wamepita Simba? Kuna kasoro, yani kuna ubaya?
Hakuna dhambi, lakini ubora wa wachezaji. Nimeona kuna watu wanatolea mfano, oh, Simba amechukua Morrison. Morrison sisi tumemchukua akiwa yuko vizuri. Huwezi kumfananisha Morrison na kama vile Jona. Huwezi kumfananisha Haruna Niyonzima tuliomchukua Simba uende kumfananisha na kama watu kama akina Chama sio kina nani. Sio kweli. Sisi tumechukua watu waliokuwa hai. Leo kama wao nguvu zao kweli ziko sawa sawa kweli. Ziko sawa sawa kweli.
Faini milioni 10.
Waje kumchukua Che Malone Fondoh.
Kisugu faini.
Kama wako sawa sawa.
Kama wako sawa sawa na kweli wako vizuri, waje kungoa jino la Che Malone Fondoh.
Kisugu faini.
Hawawezi. Che Malone ataenda kwao akiwa na miaka 36.
Taarifa.
Tushachukua huduma zake tumemaliza. Chama tushachukua huduma zake tumemaliza. Sasa hivi tumemwona chuma cha kavu tumemwacha. Wanapiga piga makelele. Tumevalisha chuma nyingine Fernandez Mavambo namba 17. Kwa hiyo hatuna pressure na hiyo. Kwa hiyo kama watataka chuma cha kavu, dirisha dogo kuna chuma cha kavu zingine tushaziona tunaziacha, waje wachukue, hamna shida.
Nasikia mpaka goli wanataka pia. Kiacha tunachukua wao. Taarifa nakupa za ndani.
Tuna magolikipa bora wanne.
Si Ayub Lakred yupo pia.
Kila anayedaka bora.
Kwani wewe
Tuna Mwarabu golikipa wa thamani kubwa katika nchi.
kamati imeshakwambia milioni 10 wanaongeza.
Kuna Pinpin Kamara mtu hatari. Kuna Ali Salim Katolo hatari.
Msemaji wewe ni kocha.
Kuna Hossein Abeli hatari. Kuna huyo wanaomsema Aishi Manula naye hatari. Wanataka yupi?
Amtakaye mwacha.
Tutakayemwacha.
Nyinyi
Basi waje inshallah, hamna tatizo. Kama huduma na sisi yana, wao waje wachukue, hamna tatizo.
mtampea.
Waende kuwatumia vizuri, lakini sababu nimeona Baleke naye ishakuwa yalla.
Nasikia anatoka kwa mkopo bwana.
Tumaini sisi
Yule mtoto ana ruhusa gani? Yeye kila sehemu mikopo tu.
Shida nini unamwona? Shida yake nini pale Yanga? Anakosa nini?
kukopa simu. Huyo mzungu ndio katu.
Mimi nahisi yule mtoto yule alivyoingia Tanzania kuna vitu alishiriki.
Asante,
Na hasa alishirikishwa na hawa nyuma mwiko. Unajua nyuma mwiko wana maneno sana. Wakikushirikisha ukikubali kuingia kwenye timing zao, basi maisha yako hayawezi kuwa mazuri. Ndio Baleke alipoingilia.
Anaondoka Simba na goli nyingi tu, huyu mzuri kabisa, kwa goli kama 9 10 hivi.
Alishakuwa upande wa nyuma mwiko. Na tuna kawaida moja, tukishakuona wewe nyuma mwiko, basi wewe tunakuflash, tunaweka mambo mengine.
Kipindi kile.
Na ndo ilivyokuwa.